Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه.
Anza lakini
نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء إلى قربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد. Leo kama darasa leo min afdali durus binisbati lilfaqir, yani kihakika, yani kuna kitu tutaelezana kitafungua nauan ma bongo katika namna ya kufanya istimbati.
Mashaallah. Astaghfirullah li wa lakum. Ukawa vile kitabu.
Tutapata faida ni kwa pande nyingi. Tutajua kuwa kufanya istimbati si mchezo, ni ngumu. Kisha la pili, utaona kuwa masala mamoja yaweza kuwa kuna kama hadithi 7 8 lazima tuzizingatie. Sawa. Kwa hiyo tumefika katika ibara ya Sheikh asema wanadharu huwa alfikru. Sio? Nani atasoma? Huwa kawaida kuna mtu asoma, sio? Ama nani atasoma?
النظر هو
Wanadharu wako? Haya.
النظر هو الفكر في حال المنظور فيه
Liyuaddiya
ليؤدي إلى المطلوب، والاستدلال طلب الدليل ليؤدي إلى المطلوب،
فمؤدى النظر.
فمؤدى النظر والاستدلال واحد جميع
فجمع المصنف فجمع المصنف
وجمع المصنف بينهما في الإثبات
والنفي
والنفي التأكيد.
تأكيدا.
والدليل هو المرشد إلى المطلوب لأنه علامة عليه.
والدليل هو المرشد لأنه علامة عليه.
Fa'il.
نعم، علامة عليه.
Murshid.
مرشد اسم فاعل. نعم، haiwezi kuwa murshad, مش معقول اسمه مرشد، lakini tutaeleza.
والظن.
Sema shekhe rahmatullah alayhi wa nafa'ana Allah biulumihi fi darain, ama rahimahum Allah, sasa wawili manake ni mahali na Aljuwaini. Anasema wanadharu huwa alfikru. Haya, hii mbona anaeleza neno nadhar? Tuangalie kule aliposema wal ilmu daruri ma lam yaga an nadharin wa istidlal. Sasa akwambia he, nini maana ya nadhar na nini maana ya istidlali? Hapa bado jamani, hapa bado hatujaingia kwenye usuli. Hapa bado anataja mustalahati za usuli, yani alfadhi ambazo utaziona kwenye usuli vitabu vinavyokuja, hii ndio maana yake. Umuhimu wa warakati ni hizi alfadhi, ukiziona kwenye kitabu cha pili, kitabu cha tatu, wewe wajua maana yake. Amekuanzia na usulul fiqh, sio? Akaenda baada ya usuli, baada ya usuli akaeleza far'i, baada ya asli akaeleza far'i, kisha akaja akaeleza fiqh, kisha akaeleza zile ahkam tano. Zote hizi ni mustalahati. Hajaanza kutaja qawaid za kiusuli, hajaanza. Sawa? Akazungumzia nini? Fiqh maana yake, kisha akazungumzia ilm na jahl na ilm daruri. Sasa ndani ya ilm daruri akataja mambo mawili. Jambo la kwanza ni nadhar, jambo la pili istidlal, katika ile taarifa. Sasa akwambia ma maana nadhar wa ma maana alistidlal, sio? Sasa akwambia wan nadharu, na nadhar nini maana yake? Nadhar sisi tusema ni kama kufikiria, kuangalia, kuzingatia. Nasema wan nadharu, na hiyo kuangalia, huwa alfikru ni nini? Ni kufikiria, fi hali almandhuri fi, katika hali ya kile kinachoangaliwa. Kile kinachoangaliwa. Wewe ukiketi ukifikiria, ukitaamal, hii hadithi yasema nini? Maana yake hii inaitwa kufikiria katika hiyo hadithi, sio? Basi hii inaitwa alfikru. Hiyo inaitwa alfikru ama an-nadhar, afwan. Hiyo inaitwa an-nadhar. Na alfikr ni nini? Nini maana ya fikr? Maana yake asema an-nadhar huwa alfikru, ni kufikiria. Sisi Waswahili tunasema ni kufikiria. Ma maana alfikru? Hawa maulama wa mantiki wao kila kitu wamearifisha tu. Hadha maana kadha, hadha maana kadha. Ndio kusije kuwa na mgongano ama mikorogo katika kufanya istinbat. Alfikru ama alfikru, maulama watuambia huwa harakatu nafsi fil ma'qulat. Huwa harakatu nafsi fil ma'qulat. Haraka ya akili. Ametumia harakatu nafsi, lakini yani harakatu al-aql ama quwwatu al-aqli au al-mudrik ama quwwatu al-idrak, hizi zote hutumika kumaanisha akili ama nafsi. Kwa hivyo harakatu nafsi, akili yako wewe ikitembea, ikifikiria, ukiangalia jambo, ukilifikirilia jambo, jambo ambalo lafikiriwa kiakili ni kitu maakuli. Leo ukiulizwa bwana, gari huwa lafanya kazi vipi? So utaanza kufikiria, gari huwa liko hivi, lina engine, feni huwa inafanya kazi vipi? Feni huwa kwanza ina mota sijui, kisha lazima iwe na kahraba, lazima iwe na stima yani. Sasa ile kuwa lazima iwe na stima, lazima iwe na mota pale. Hizi ni vitu ni maakulati, ni vitu ambavyo viko kwenye nini? Fahadha yusamma fikran. Hadha yusamma Fikran, hii ndio kufikiria.
هو حركة
Harakatu nafsi fil ma'qulati,
شوف البحث.
fil ma'qulati laysa fil aql. Tamam. Na istitradan tutataja kuna harakatu nafsi fil mahsusat. Harakatu nafsi fil mahsusat hii inaitwa khayal, al khayal
حركة النفس.
au takhayyul. Takhayyul ni harakatu nafsi fil mahsusat, ni akili wewe uanze kufikiria vitu ambavyo ni mahsusi. Ufikiri jambo la fanya kazi vipi ama mambo ya kiakili, la la la. Wewe fikiria, natamani bwana nile, natamani niende bichi, natamani nifanye hiki. Ile ni mahsus. Natamani ufanye kitu, ile ni khayal, inaitwa khayal au takhayyul. Tamam. Almuhim, asema Sheikh, والنظر هو الفكر في حال المنظور فيه ليؤدي إلى المطلوب، ليؤدي إلى المطلوب, ili ikufikishe katika jambo linalotakiwa, ikufikishe katika jambo ambalo latafutwa. Wewe ukifikiria una lengo. Ukifikiria ukisema kwa mfano Bwana Mtume asema al-ahdu bainana wa bainahum as-sala, tofauti baina yetu na wale makufari ni nini? Ni swala. Faman tarakaha faqad kafar, basi mwenye kuacha amefanya nini? Amekufuru. Sasa wewe ndio afikiria, kwa hiyo aliacha swala hata kama ni kwa itwaje, kwa uvivu. Si ati anasema swala si wajibu, la, si ati anapinga uwajibu wa swala. Yeye anasema tu kuwa swala ni wajibu lakini ni mvivu. Je, amekufuru? Ukianza kufikiria, ukianza kuchambua, wewe wataka mwisho kujua nini hukumu ya kuacha nini? Ya kuacha swala. Basi ile fikra yako ama ile haraka yako ya akili ya kufanya istimbati, hii yamaanisha hivi, hii yamaanisha, mpaka uje ufike kwenye matlubi. Matlubi ni hukumu ya mwenye kuacha swala. Kwa hivyo alfikru huwa alladhi yuaddi ila ish? Ila almatlub. Alfikru huwa alladhi yuaddi ila almatlub, ama an-nadhar huwa alladhi yuaddi ila almatlub. Asema shekhe, wal istidlalu, na istidlali nini? Asema kufanya istidlali. Sasa istidlali, kufanya istidlali nini? Talabu dalil, huwa talabu dalil, ni kutafuta dalili. Na nyinyi mmesoma kwenye sarfa, alhamdulillah, nyote mshasoma kwenye sarfa ule mlango wa istaf'ala litalab, sio ile sinata litalab, sio istidlal, asli dalil, sio asli ni dalil, istidlal yani talabu ad-dalil.
للطلب. طلب الدليل.
Asema huwa talabu dalil, ni kutafuta dalili. Kwa sababu gani? Liuaddi ila al-matlubi, angalia, liuaddi ila ايش? Ila al-matlubi, ili pia afike kwenye nini? Matlubi. Kwa hivyo angalia, nadhar pia yataka kufikisha kwenye nini? Matlubi. Na istidlali yataka,
إلى المطلوب.
lakini ni vitu viwili tofauti. An-nadhar ni kufikiria, harakatu nafsi fil ma'qulat, lakini istidlali si kufikiria. Istidlali nipe dalili. Kuna tofauti baina ya nadhar na nini? Istidlali. Istidlali ni nipe ile dalili, kisha ukishapata dalili wafanya nini? Wafikiria. Kwa hivyo ni vitu viwili tofauti, lakini lengo lao ni nini? Lengo lao moja. Ndio maana shekhe akwambia famuadda an-nadhari wal istidlali. Angalia, famuadda hapa ni ismu maf'uli, famuadda an-nadhar, basi ile natija ya istidlali, ile natija ya nadhar, afwan, natija ya nadhar na istidlali ni nini? Wahidun, ni moja. Yani zote mbili zataka nini? Matlubi. Zote mbili zataka matlubi.
مطلوب.
Wewe ukifikiria wataka hukumu, na ukitaka istidlali pia wataka nini? Wataka hukumu. Kwa hivyo famuadda an-nadhari wal istidlal wahid, zote hizi mbili za kufikisha sehemu moja, ingawa ni vitu tofauti, ni vitu viwili tofauti kabisa. Istidlal na nadhar ni vitu viwili tofauti, lakini vinafikisha kwenye nini? Kwenye kitu kimoja. Asema kwa sababu hivi vinafikisha kwenye kitu kimoja. Sasa akwambia fajama almusannifu, basi yule musannif ambaye ni Imam al-Juwaini, fajama almusannifu bainahuma, basi Imam al-Juwaini akakusanya baina hizo mbili, yani baina ya nadhar na istidlali katika nini? Asema fil ithbati wan nafi taakidan, fil ithbati wan nafi taakidan, katika kuthibitisha na kukataa. Taakidan. Kwa sababu gani amejumuisha? Kwa kutia taukidi. Kwa sababu ilikuwa yatosha aseme alilmu ad-daruri huwa ma lam yaqa an ish an-nadhar, na yatosha aseme hivyo. Kisha alilm al-muktasab huwa ma yaqa an ish an-nadhar, ilikuwa yatosha aseme hivyo. La, lakini akasema nadhar wa istidlal, na kule kwenye ilmu al-muktasab pia akasema nadhar wa istidlal. Sasa sema hapa fajamaa al-musannif, basi akajumuisha musannif fil ithbat. Ithbati wapi jamani? Nani atasema ithbati wapi?
تثبيت.
Hapa amesema fajamaa al-musannif bainahuma fil ithbat. Yani nini maana ya kusema yeye fil ithbat?
Ili hukumu ni moja
Kuthibitisha iko wapi?
kwenye hukumu kuwa ni moja.
النظر والاستدلال.
Aina al-ithbat? Amesema, mimi sitawadanganya, mimi nilipata shida sana.
Hiyo ya pili.
Nilipata shida sana nilipokuwa niuliza hii ithbat wapi?
Istidlal. Istidlal.
طلب الدليل.
Istidlal.
Aina al-ithbat? Aina al-ithbat ya ikhwani?
Istidlal. Aiwa.
Jamaa al-musannif bainahuma, yani baina kalimat an-nadhar والاستدلال في الإثبات والنفي تأكيدا.
Istidlal.
أين الإثبات وأين النفي؟ Mpaka useme musannif amejumuisha baina ya nadhar na istidlal kwenye ithbat na nafi.
Si hapo sasa المكتسب والاستدلال والنظر.
Ile dalili ambayo
Si mbili tayari inakuwa taukidi ya mwingine
inafuatiwa. Baina
Aina al-ithbat wa aina an-nafi? Haya, aina an-nafi haya.
katika kuchambua.
Istidlal.
Kuchambua iko wapi jamani?
Katika nini ilmu muktasab,
Ana qultu lakum. Ana qultu lakum.
ilmu dharuri.
Ala ilmu daruri ma la yaqa النظر
Ngoja ngoja ngoja. Wal ilmu?
Dharuri ni hiyo ilmu
Sasa aina al-ithbat?
muktasab.
Ile nyingine angalia
Aina al-ithbat?
Ithbat ni katika ilmu
tofauti, yani
ni ithbat na
ana ithbati ni kuthibitisha, nafi ni kukataa.
ithbat
Kukataa. Sasa amekanusha wapi na amethibitisha nini? Imam al-Juwaini amekanusha wapi na amethibitisha wapi?
Si amekanusha
Ngoja ngoja.
amethibitisha katika ninio,
huko juu, amethibitisha katika hawasi, amekataza nafi, amefanya nafi,
Katika nini? Ngoja ngoja. La, amethibitisha wapi? Hata. Ngoja ngoja.
amethibitisha kuwa kutafuta ilmu ya dharura lazima.
Amethibitisha nini?
amethibitisha yote mbili,
Wewe pia kumbe hujaipata. Mimi nafikiri ushaipata. Amethibitisha katika ilmu al-muktasab kuwa yatawaqaf an ish?
النفي والاستدلال
An nadhar wa istidlal. Na akakanusha kwenye ilmu dharuri kuwa la yatawaqaf an ish?
الحواس
An nadhar wa istidlal. Katika kuthibitisha ni katika ilmu al-muktasab. Angalia ilmu al-muktasab amesemaje? Wal ilmu al-muktasab
ما لا يقع النظر
la fa huwa al-mawqufu ala an-nadhar.
Huwa almawquf ala an-nadhar wal-istidlal.
Sasa hapo amethibitisha ni ile ambayo inategemea nini? Nadhar na istidlal.
النظر
Hapo amethibitisha. Kisha kwenye nafi ni wapi? Angalia kwenye ilmu dharuri, huwa ma lam yaga.
ما لا
Ma lam yaga. Pale ni nafi. Tumeelewa? Mimi sitara nimesomeshwa hapo kila nikipita an-nafi wa istidlal ni yani al-ithbat wa nafi, ni wapi hii? Ni wapi, ni wapi, ni wapi?
Kubwa sana kwa mbali na hiyo
Iko mbali. Yani mimi najiuliza hii ithbati na nafi yani sasa manake angalia haya ni maneno ya al-Mahalli, sio? Yeye anasema kuwa musannif amejumuisha baina ya nadhar na istidlali katika nini?
نفي
Katika nafi na ithbat. Kwa hiyo natafuta kwenye maneno ya Imam al-Juwaini, iko wapi hiyo nafi na ithbat, iko wapi? Nimetafuta mpaka nafikiri nimepata kwenye ile al-Imla. Hiyo al-Imla ya Sheikh Amjad nafikiri yeye ndo ametaja, wallahu aalam. Ima nimepata pale, sikupata pale kweli, nimepata katika hashia. Kuna hashia ya Warakati inaitwa Hashiyatun Nafahat. Kidogo ni yani ni pana. Ni pana kusema ukweli kwa mustawa wetu labda hatutoiweza nafikiri, lakini nimeipata pale. Ndo akaitaja sasa, nikana nikafuatilia, oh ndo hii. Kwa hivyo mtu ujue kama nilivyosema, manake mwanafunzi mjanja mwenye kukusumbua atakuuliza, ustadhi, mama ana nafi wal ithbat huna. Nimekwambia nyinyi kama wanafunzi, sisi mandugu, sisi kama wanafunzi, jaribu kila neno ulifahamu. Kila neno ulifahamu. Manake nikikwambia jamaa al-musannifu bainahuma fil ithbati wa wana kumaanisha fi'il madhi, jamaa al-musannif yani amejumuisha, sio? Iko wapi amejumuisha? Nilikuwa mwanafunzi mimi ningekuuliza anajumuisha kwenye ithbati na nafi. Hadha hu. Tumeelewana? Almuhim, hiyo mbasiti mimi hata ilikuwa hiyo sitegemei, yani hiyo silo ambalo nimelilenga, yani la leo nzuri zaidi ni hili linalokuja. Asema shekhe, wa dalilu, na dalili. Nini maana ya dalili? Sisi tunasema pale al-istidlalu talabu dalil. Sasa akueleza maana ya dalili. Akueleza maana ya dalili. Akwambia wa dalilu, na dalili huwa al-murshidu ila al-matlubi. Huwa al-murshidu ila al-matlubi, ni ile inayokuongoza kwa nini? Kwa lile linalotakiwa, kwa matlubi, linalokuongoza ufike kwenye matlubi. Huwa al-murshidu ila al-matlubi. Sawa. Ni lile linalokuongoza mpaka ufike kwenye nini? Jambo linalotakiwa. Al-matlub at-tasdiqi. Wao wanasema al-matlub at-tasdiqi. Yani al-matlub at-tasdiqi. Mwakumbuka ndugu zanguni, tuligawanya katika darasa asubuhi tukasema al-ilmu inagawanyika kando ya ile ad-daruri na al-muktasab. Al-ilmu kuangalia lile linalojulikana.
تصور
Bin nadhar ila al-ma'lumi inagawanyika kwa tasawur na nini?
تصوير
Tasdiqi. Tukasema tasdiqi ni nini maana yake?
yenye ambayo kwamba kuna nisba
Ni kujua nisba ya kitu.
Ni kujua nisba ya vitu vile, sio? Kwa mfano swala ni wajibu, sio? Sasa dalili inakujulisha hii nisba. Dalili inakujulisha hii nisba. Sasa yeye hapa akwambia huwa almurshidu ila almatlub. Wao wenyewe huwa wasema ila almatlub at-tasdiqi. Kwa lile linalotafutwa, matlubi ni lile linalotakikana, lakini si almatlub yoyote tu, si matlubi yoyote, bali ni matlub tasdiqi, ni ile matlubi upande wa nisba. Yani dalili haikujulishi tasawur, dalili haikujulishi, dalili inakujulisha tasdiq.
Tasawuf.
Mfano, takupa mfano. Wewe ukiambiwa nani Zaid, wataka dalili? Zaid nani, wataka dalili? Zaid nani, hutaki dalili? Zaid nani, hutaki dalili. Lakini ukiambiwa swala ni wajibu, wataka nini?
Dalili.
Tumeelewana? Kwa hivyo dalili huwa almurshidu ila ish? Ila matlubin khabari ama ila matlubin tasdiqi. Sawa? Lakini la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah kwa haraka haraka, lakini msiandike. Ile ambayo inakujulisha zaidi nani, ile inaitwa taarif. Ile inaitwa taarif ama had. Sawa, inaitwa had. Almuhim, dalili kwa taarifu nyingine wanasema huwa ma yustarshadu bihi fi nadharin sahih. Huwa ma yustarshadu bihi ni ile ambayo hutumika katika kutaka muongozo, fi nadharin sahih, katika muangalio ama katika fikra ambayo ni sahih sahih, ndio ufike kwenye nini? Kwenye hukumu. Lazima kuna maelezo yatakuja, ndio nakwambia maelezo mazuri zaidi yatakuja sasa hivi tukimaliza masala ya dalili. Asema shekhe, li'annahu alamatun alayhi, li'annahu alamatun alayhi, li'annahu ay li'anna ad-dalil, li'annahu ay li'anna ad-dalila alamatun, ni alama alayhi, ala ish?
Ila
Ala al-matlub, ala al-matlub at-tasdiq. Yani dalili ndo alama ya ile kitu. Ukiamba swala wajibu, dalili yake ni aqimu salata, sio? Sasa ile aqimu salata ni alama ya uwajibu wa nini? Wa swala. Ni alama ya uwajibu wa swala. Sawa? Haya, sasa kabla ya kuendelea, yani ujue kwenye matni takriban leo nafikiri hapo ndo mwisho. Haya yanayokuja hapa ni marefu. Maelezo kwanza, dalili ina vigawanyo. Dalili ina vigawanyo. Kuna dalili qat'i na kuna dalili dhanni. Kuna dalili qat'i na kuna dalili dhanni.
أقسام الدليل.
Sawa, ha? Nini?
Nitaja huku mbele sasa.
Ha? Hakuna.
Qat'i thubuti tamyiz.
Ha? Unajua hakuna kwenye matni ya warakati qat'iyatu thubut.
Mutawatir na ahad.
Ile ni inaitwaje, atakwambia tu kwa mutawatir na qat'iyatu thubut, lakini hapa sehemu ya dalili ndio tugawanye ile dalili. Kisha kuna dalili, kuna qat'i na kuna dhanni kwanza.
أقسام الدليل ده.
Sawa? Na hiyo qat'i inaweza kuwa ni min jihati al-ithbati na min jihati ad-dilala. Na ile dhanni inaweza kuwa min jihati al-ithbati na min jihati ad-dilala.
قطعي قطعي.
Sasa basi ngoja taeleza. Ngoja kabla ya kuandika ilikuwa mafaa ngoja kidogo ili tueleze kikamilifu. Sasa basi mwishowe inakuwa tuna dalili hivi. Kuna dalili inaitwa qat'iyatu thubuti, qat'iyatu dilala. Kuna dalili inaitwa qat'iyatu thubuti, qat'iyatu dilala. Hiyo ni aina ya kwanza. Hii ndio dalili na nguvu zaidi. Kuna dalili ya pili, qat'iyatu thubuti, dhanniyatu dilala. Qat'iyatu thubuti, dhanniyatu dilala. Yoyote ambaye atakuwa atafikiria moja kwa moja atafahamu maana zake, lakini tutaeleza pia maana, haina neno, tutazitaja tukishaeleza. Dalili aina tatu ni dhanniyatu thubuti, dhanniyatu dilala. Ama tuseme dhanniyatu thubuti, qat'iyatu adilala, lakini hii ni ngumu sana. Kihakika wengine wanasema hakuna dalili kama hii. Kuwa ni dhanniyatu thubuti kisha qat'iyatu dilala. Wanasema hii ngumu na tutaeleza kwa nini inshallah. Ha? Lakini ya mwisho ambayo hii ndio nyingi, dalili nyingi ni hivi dhanniyatu thubuti na dhanniyatu dilala. Mu'dhamu al-adilla ni dhanniyatu thubuti, dhanniyatu ad-dilala. Tukisema dilala ama dalala ina neno zote. Wao wenyewe kwenye mantiki kule kwenye sulam tulikuwa tufundishwa tukaambiwa ad-dilala bitathlithi ad-dali. Ad-dilala bitathlithi ad-dali. Ukiambiwa bitathlithi ad-dali, yani waweza kusema ad-dulala, waweza kusema ad-dilala, waweza kusema ad-dalala. Soma kwenye sharhi, ukisoma kwa mfano mtu aseme ad-dilala, kwa wale walikuwa hawatii fatha na kasra kitambo, sio? Yule mwenye sharhi atakwambia pale kando tu bitathlithi ad-dali, utajua maana yake. Bitathlithi ad-dali maana yake ni yani waweza kusema dulala, waweza kusema dilala, waweza kusema dalala. Naam. Almuhim, haya turudi katika kueleza hizi aina za dalili. Qat'iyatu thubuti, qat'iyatu ad-dilala ama ad-dalala kama wanavyosema ndugu yetu. Qat'iyatu thubuti ama qat'iyatu ad-dilala. Maana yake nini?
Qat'iyatu thubuti yani imethibiti kwa tawaturi, imethibiti kwa tawatur, imma ni Qur'ani ama ni hadithi mutawatir. Imma ni Qur'ani ama nini? Ni hadithi mutawatir. Qur'ani ni kama qul huwallahu ahad, ama aya yoyote katika Qur'ani huitwa qat'iyatu thubuti, na hadithi yoyote mutawatir huitwa qat'iyatu athubuti. Kisha wakati gani inakuwa qat'iyatu dilala? Qat'iyatu dilala ni dalili ambayo la yahtamil, la haina ihtimali tukasema labda bwana hii maana yake ni hivi, labda ile inaitwa qat'iyatu ish athubut, qat'iyatu dilala. Qat'iyatu dilala ni dalili ambayo haina ihtimali, haiwezi kuwa na fahamu mbili.
Mbili.
Mfano wa qat'iyatu thubuti, qat'iyatu dilala, mfano wake nini? Kitu chochote kilichoko katika Qur'ani ambacho hakiwezi kufahamika kwa fahamu.
Mbili.
Mfano wake
Salata.
qimu salata inaweza kufahamika mara mbili. Mtu anaweza kuambia ni sunna pale,
La taqrabu zina.
mtu anaweza kuambia makruh. Hizi zote ni qat'iyatu thubuti, lakini ni dhaniyatu dilala, kama itakavyokuja tukizungumzia amri. Qat'iyatu thubuti kama sema qul huwallahu. Kuna mtu anaweza kusema pale nikusudiwa mbili, lakini majazi ni tumia moja. Hakuna. Tumeelewa? Tuko pamoja?
قطعة الثبوت.
Ile ni qat'iyatu thubuti pamoja na qat'iyatu dilala.
أي
Ni dalili ambayo iko katika Qur'ani ama katika hadithi mutawatir na haina nini? Ihtimali. Ile inaitwa qat'iyatu thubuti, qat'iyatu ad-dilala. Tuko pamoja? Haya. Kigawanyo cha pili sasa. Qat'iyatu thubuti, dhaniyatu dilala. Ni zile aya zote ambazo ni aya yani katika Qur'ani, kwa hivyo ni qat'iyatu thubuti, lakini dilala yake, ufahamu wake una uwezekano, ndio maana ikaitwa dhanni. Ndio maana ikaitwa dhanniya. Imeitwa dhanniya kwa sababu gani? Huweza kuwa nafahamu, huweza kuwa nafahamu, huweza kuwa nafahamu, huweza kuwa nafahamu. Haina neno. Ile ni dhanni. Ile huitwa dhanni. Twende kazi. Kwa mfano Mwenyezi Mungu asemaje katika Qur'ani ile aya ya deni, hebu isomeni haraka.
آية
Aya ya deni.
إذا تداينتم بدين
أيها الذين آمنوا
Bidainin
مسمى
faktubu. Faktubu nini nyinyi wanafunzi wa nahau? Ni fi'il gani?
فاكتبوه فالأمر.
الأمر.
Sasa mbona kuandika ile ukimpa mtu deni lazima uandike?
الأمر
Mbona si lazima? Na Mwenyezi Mungu hapa ametupa fi'il amri.
إباحة.
الأمر
Mara nyingine ile amri imekuja asili yake amri ni wujubi. Lakini amri mara nyingine huja kwa ajili ya nadb. Amri mara nyingine huja kwa ajili ya ibaha.
إباحة.
Kwa hivyo ile amri yenyewe inaweza kuwa na maana mbili au tatu au nne au tano, yani maulama waweza kukhtalifiana na kulingana na dalili nyingine, basi ile huitwa dhaniyatu dilala. Qul huwallahu ahad, hakuna cha kukhtalifiana bwana. Ushaelewa? Yule mmoja nafikiri ushawahi kusikia kisa hicho. Yule mmoja bwana alikuwa mtoto wake ni msomi, yeye kumbe hajui kitu bwana, lakini anazihi kuliko mtoto wake. Mtoto wake yapiga tu mkanzu na kofia, lakini yeye anaweza kupiga mlemba. Kija msikitini wakiti mbele, mtoto wake atoa darasa, yeye yaje kiti mbele bwana, kama shekhe jikubwa, piga mlemba, dude la lemba mzee. Bas yule wale watu wenyeji pale wanasema, huyu mtoto anavyotupa mapande huyu, tunataka siku moja huyu baba ndo bwana, nataka siku moja bwana, wakati wa maswali baba kama mtoto ni hivi, je baba mvipi? Tena baba mwenyewe anapiga vilemba na nini. Yule mtoto yajua babake hakufanya nini? Hakusoma. Baba naye kwa ile zihi, yani ile morali, nataka kujulikana. Akasema sawa sawa sawa, inshallah niko tayari, niambieni tu siku inshallah. Ni mtoto akamfuata baba baadaye akamwambia, baba, wewe hujasoma. Ufanya hiye. Yule baba akasema sio na wasiwasi baba. Sio na wasiwasi. Mimi niko. Haya, kaja chuma. Siku ya maswali, kila anapoulizwa swali, bwana shekhe, jambo fulani fulani nini hukumu yake? Kuna khilafu baina wanazuoni, kuna khilafu baina wanazuoni. Wengine wanasema yafaa, wengine wanasema haifai. Wengine, shekhe shekhe shekhe, bana hukumu ya kitu fulani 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 fulani. Kuna khilafu baina wanazuoni, kuna khilafu baina. Wengine wanasema, maana sasa ashajua kuwa kuna khilafu. Kuna kila kitu yeye kawa anasema kuna khilafu, kuna khilafu, kuna khilafu, kuna khilafu. Sasa kuna mmoja pale katika wale wanaosikiliza kumbe ni wapuzi. Yaani unajua kuna watu huwa ni wajanja wajanja. Akasema ushamuona kila kitu yeye basi kuna khilafu. Mmoja akamuuliza afillahi shakkun? Afillahi shakkun? Ama akamuuliza kuwepo kwa Mwenyezi Mungu mvipi hukumu yake? Yule bwana mzee amejisahau. Kuna khilafu bwana wanazuoni, kuna khilafu. Bwana wakaamka pale za kumpigilia mbali bwana. Lakini mtoto ni Msomi ndo raha ya kuwa msomi bwana. Yule mtoto akawanyamazia, nyi hamkumuelewa babangu. Babangu alikuwa maanisha hii Mwenyezi Mungu kunayo khilafu katika irabu yake, katika ibara afillahi shakun, kuna khilafu baina ya wanazuoni. Si ati yeye asema Mungu ni mmoja, kila mtu anajua Mungu ni mmoja bwana. Lakini yeye alikuwa yomaanisha kuna khilafu baina ya wanazuoni kwenye nini? Kwenye irabu. Basi watu wakatulia. Oh, sasa. Kipenda sana. Lakini almuhimu mahalu shahidi ni kuwa
Aokolewa.
mtoto ni msomi. Mahalu shahidi ni kuwa bwana, si kila kitu kuna khilafu, la. Si kila kitu kuna khilafu. Kuna vitu ambavyo qul huwallahu ahad, Mungu ni mmoja, Mungu ni mmoja. Atakayesema Mungu ni wawili, wewe ni mushrik, wewe ni mushrik, hataki story. Tumeelewana? Hii ni qat'iyatu thubuti, qat'iyatu dilala. Ile ya pili tushaeleza qat'iyatu thubuti, dhaniyatu dilala. Ya tatu ambayo ndio imeenea sana, ambayo ndio ni nyingi, ni qat'iyatu ni dhaniyatu thubuti. Dhaniyatu thubuti maana yake nini? Imethubutu kwa ahadi. Nyote hapa mshasoma mustalah, sio? Khalas. Mnajua hadith ahadi na hadith mutawatir. Imethubutu ahad. Unajui wewe? Mmemsikia mimi Ustadh Hamisi akiwasomesha?
Ahadi
Ahad. Hadithi imma mutawatir wa imma ahad. Na hadithi zote ambazo si
Ahad ni
mutawatir nimesoma.
mutawatir, zote ambazo si mutawatir ni ahadi nawe.
kama mursal, kama mursal muttasil,
Hadithi zote ambazo si mutawatir ni ahad. Gharib ni ahad. Tuaje mashhur ni ahad.
Msanta
Aziz ni ahad.
mursal, mursal.
Zote zile ni ahad, zote ni ahad, zote ni ahad. Lakini hizi tatu ndio upande wa idadi. Hizo mursal si upande wa idadi, hizo mursal ni upande wa, yani upande wa ile sanad imekatika ama haijakatika waka. Falmuhim, hadithi ahad ni dhaniyatu thubuti. Kuthibiti kwake ni kwa nini? Ni kwa dhanna. Sawa? Na ni dhaniyatu dilala, nyingi ni dhaniyatu dilala. Maana dhaniyatu dilala ni kuwa kuna uwezekano wa kufahamu. Kuna uwezekano wa kufahamu. Yani unaweza kufahamu hii ni wajibu, labda hii ni sunna. Kwa mfano Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asemaje? Autiru ya ahla alquran. Swali nini? Witiri enyi watu wa Quran. Ha, swali witri ni lazima ama si lazima?
طبعا طبعا
Si lazima.
Ile ni amri. Kwa nini si lazima? Li'annahu yahtamil. Yahtamil. Kuna dalili nyingine tutaeleza. Tutaeleza. Kuna dalili nyingine inaonyesha kuwa kuswali witri si lazima. Tutaeleza. Ndio maana si huja wewe ukiwa unajua dalili. Jua dalili hata milioni, namna ya kutumia dalili. Na hiyo ndio darasa leo yani baada ya hapo kwanza tumezigawanya zile dalili. Kuna qat'iyatu thubuti, qat'iyatu dilala.
sasa
Qat'iyatu thubuti, dhaniyatu dilala. Dhaniyatu thubuti, dhaniyatu dilala. Tushatoa mfano dhaniyatu thubuti, dhaniyatu dilala, sio? Ya mwisho ndio ile mmesema wengine wanaikataa. Yani kusema dhaniyatu thubuti, qat'iyatu ad-dilala. Yani imethubutu, kuthubuti kwake ni kwa dhanna, lakini dilala yake nini? Qat'i, yani maana yake la yahtamil ghairu, yahtamil ma'nan wahidan faqat. Ile huitwa nini? Qat'iyatu ad-dilala. Lakini kwa nini wengine wanasema hii hakuna? Wanasema hii hakuna kwa sababu tayari ikishakuwa dhaniyatu thubuti automatic katika kuitumia kama dalili nini? Ni dhanni pia, maana kuthibiti kwake ni nini? Ni kwa dhanna.
Nidham
Tumeelewana? Ndio maana wengine wameitoa. Lakini umuman tunaweza kusema aina hizi nne. Dalili zinagawanyika hivi nne. Sasa basi, dalili yoyote ama masala yoyote, hukumu yoyote haiswihi upate hukumu pale mpaka masharti yatimie ya kufanya istidlali. Sharti ya kwanza ni uwe ahlan, uwe ahlun lilijtihad, antakuna ahlan lilijtihad, uwe wewe unazo zile ala za nini za kufanya ijtihadi. Kwa hivyo fala yasihu an-nadhar au al-istinbat illa bi shurut. La yasihu an-nadhar au al-istinbat illa bi shurut. Sawa. Sharti ya kwanza an yakuna an-nadhiru kamila al-ala. Yule mwenye kufanya istinbati wataka kutoa kwenye kitabu na sunna, lazima uwe umetimiza ala za kutoa kwenye kitabu na sunna, na hau waijua nje ndani. Tena nakumbuka mmoja mshahara zetu akisomesha warakati, wajua alikuwa akisema nini? Tukisema na hau ujue nje ndani, usiniambie umesoma Alfia. Unajua Alfia?
Alfiyat ibn Malik.
Alfia Ibn Malik. Usiniambie umesoma Alfia ama Ibn Aqil. Ibn Aqil ni sharhi ya Alfia. Usiniambie umesoma Alfia, Ibn Aqil ile ni ya mubtadiina. Wallahi alisema hivi, mwenyewe nikashangaa.
Ha?
Wallahi alisema Ibn Aqil ni ya mubtadiina.
Nilikuwa mtu akifadhia
Ukifadhia yani wewe unaonekana ndo msomi kwa ile ni ya mubtadiina baba.
kuna zile zile
Taban. Of course.
yakun
Of course ziko. Kuna vitabu baada ya Alfia taban. Ni vingi. Lazima usome Mughni Labib.
kama kusoma Zubad, kama kusoma Zubad kuna nyingi za
Ha? Alfia kama Zubad kusema ukweli. Alfia kama Minhaji.
Ndio.
Alfia kama Minhaji. Ha?
Ada.
an yakun
An yakuna kamila al-ala.
An yakuna nadhiru kamila al-ala, yule mwenye kuangalia. Wewe ukitaka kufanya istinbati lazima uwe una ala kamili, una ala kamili za kufanya istinbati.
Tumwale rab adali adali
Rab.
Kule
Sharti ya pili, an yandhura ila dalilin la ila shubha. Sharti ya pili ni aangalie dalili, asiangalie nini? Shubha. An yakuna kamila al-ala, an yakuna an-nadhiru kamila al-ala. Naam, kamila al-ala, yani awe ana nahau, ana
على ثمن manake.
يكون
fiqihi, ana sarfa, ana usuli, ili aweze kufahamu, sio? Amehifadhi hadithi nyingi, ajua khilafu za wanazuoni. Itakuja mwisho, aitwaje? Sifatul mujtahid itakuja. Hizo sifatul mujtahid itakuja, ni zile masharti. Sharti ya pili, an yandhura ila dalilin la ila shubha. Aangalie nini? Aangalie dalili, asiangalie shubha. Mara nyingine mtu ukimuuliza, bwana nini hukumu ya jambo fulani? Akwambia kadha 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 kadha, yafaa ama haifai. Ukimuuliza dalili yako, akuletea dalili, na dalili iko mbingu ama iko maghrib na masala yale yako mashriq. Mfano, nitawapa mfano rahisi. Bwana, nini hukumu ya tawasuli? Unajua tawasuli sio? Nini hukumu ya tawasuli? Atakwambia haifai. Dalili, wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Mwenye itwaje misikiti ni ya Mwenyezi Mungu, basi usimuombe mwingine isipokuwa nani? Mwenyezi Mungu. Fala tad'u ma'a Allahi, usimuombe pamoja na Mwenyezi Mungu mtu mwingine. Sasa jamani, ndugu yangu, mimi nimekuuliza tawasuli.
Nasikia basi.
Tawasuli yafungamana vipi na kumuomba mtu mwingine Mwenyezi Mungu? Tawasuli mimi simuombe yule ambaye yani nimemtumia kama wasila. Ushaona? Yeye adhani ile aya ni dalili, kumbe aya iko mashariki na masala yako wapi?
Maghrib.
Sasa sharti ya pili ni aangalie dalili, asiangalie shubha. Sharti ya tatu, na hapa ndipo petu pa leo, an yastawfia shuruta dalili, atimize masharti ya nini? Ya dalili. Kivipi atimize masharti ya dalili? Akadimishe zile ambazo zinakadimishwa.
يستوفي
An yastawfia shuruta dalili, atimize ama aeneze, atimize masharti yote ya dalili. Maana ya kutimiza masharti ya dalili, akadimishe zile dalili ambazo zafaa kufanya nini? Kukadimishwa, na aakhirishe zile dalili ambazo zafaa kufanya nini? Shuruta dalili.
يستوفي شروط الدليل.
Akadimishe zile dalili zinazofaa kukadimishwa na akhirishe zile dalili zinafaa kufanya nini? Kuakhirishwa. Hiyo itakuja, lakini tutazungumzia mfano, tutatoa tu mfano. Na pia asiangalie dalili moja, angalie dalili zote zinazofungamana na nini? Na masala fulani. Tutatoa mfano. Mfano utakaotoa ndo sasa hapa ndo mimi kusema kweli ndo mmepapenda zaidi. Mfano ni mtu lao akaulizwa hukumu ya kumkata mwizi mkono. Hukumu ya kumkata mwizi mkono. Nini hukumu ya kumkata mwizi mkono, Muhammad? Usiniambie tu wajibu. Mpaka uangalie dalili zote zinazozungumzia nini? Kumkata mkono. Twende. Ataanza kwanza dalili ya kwanza. Mwenyezi Mungu asemaje?
السارق والسارقة قطعوا أيديهم
Wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma. Haya.
جزاء.
Dalili ya kwanza. Kwa hiyo tutasema afaa kukatwa mkono. Lakini mwizi yote akatwa mkono? La. La. Twende tuangalie dalili nyingine. Hii haitoshi katika kusema kwa kukata mkono nini? Lazima tuangalie dalili nyingine. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasemaje? Kukata mkono ni kwa dinari, ni kwa rubu dinar. Yaani kuna niswabu ya kukata mkono. Hufai kukata mkono mtu ambaye ameiba kuku, ameiba shilingi 10. Mwenye kukatwa mkono ni mtu ambaye ameiba pesa inafika rubu dinar, robo dinari.
Mbuzi.
Ha? Robo dinari, robo dinari nshinga dinari, angalia.
Chini ya dinari ni
Dinari ngapi zile?
35.
Dinari 20. Dinari 20 ndio nisabu ya zaka. Dinari 20 kwa sasa tukifanya haraka haraka, sina uhakika, ni kama 500,000.
Chini ya dinari
Twende pole pole. Dinari 20, twende pole pole. Dinari 20 ni 500,000 au approximate. Dinari 20 500,000.
500,000.
Sawa? Haya, ikiwa dinari 20 500,000, dinari moja itakuwa shilingi 25,000. 25,000. Sawa? Hiyo dinari moja. Robo dinari 25,000 fanya mara 4. Shilingi 6,000 na kitu. 6,000 na kitu. Kwa hiyo mtu akiiba kitu zaidi ya 6,000 ndo afanye nini? Katwe mkono. Hiyo ni swabu. Kwa hiyo sasa akaiba champali tumlete tumkate mkono. Haya, twende kazi bado. Bado. Na hiyo pia haitoshi kusema yule ni lazima afanye nini? Akatwe mkono. Angalia masala. Baada ya kuangalia dalili ya pili, tutafute dalili nyingine. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ikiwa kile kitu alichokiiba hakijafichwa sehemu inayostahili, hirz mithlihi, hakijafichwa sehemu inayostahili, kiko wazi wazi. Wewe una dhahabu yako pale nyumbani, badala ya kuificha kwenye kabati umeweka wapi? Juu ya meza. Akaja mwizi Akaiba, hakatwi mkono. Kwa sababu ilikuwa haijafanya nini? Haijafichwa. Hiyo ni dalili nyingine. Kwa hiyo sio mwizi yoyote pia ambaye ameiba robo dinari yafanya nini? Yakatwa mkono. Lazima kile kitu alichokiiba. Angalia jamani, haya ni masala mamoja. Masala ya kukata mkono ni masala mashuhuri sana. Lakini mpaka hapa tushataja dalili tatu zinazofungamana na nini?
Na hiyo
Na masala hayo. Na dalili nyingi, hadithi nyingi, sisi tutatoa mfano tu. Haya, baada ya hapo pia hatusemi akatwe. Sawa? Lazima pia tuangalie kuwa ile mali haina nini? Haina shubha. Ile mali haina nini? Shubha. Kwa sababu katika hadithi nyingine Bwana Mtume anasemaje? Idra'ul hududa, wateni hizi hadi kwa nini? Bishubuhati. Idra'ul hududa bishubuhati. Waacheni hizi hadi, usimfanyie mtu hadi kukiwa na shubha. Amekuja mtu ameiba, huyo mwizi huyu huyu ameiba zaidi ya robo dinari na ameiba min hirzi mithli, kwenye kabati ile goldi ile dhahabu ameiba kwenye kabati. Lakini alipoiba kumbe yeye bwana, yaani akija sema bwana ile dhahabu ni yangu, mmeiba kweli, mmeiba, mmekubali, lakini ile dhahabu ni yangu, tayari kushaingia shubha.
ni
Hata kama itathibitika kuwa dhahabu si yake, hata kama itathibitika kuwa dhahabu si yake. Kwa mfano mmemuibia ndugu yangu Muhammad Ali waliyadhu billah, kisha nikaja nikasema ile dhahabu ni yangu, baadaye ukaja ukapatikana mashahidi wawili, Boru na Khubayb, wakaja wakakadha kusema ile dhahabu si yake, yule ana pesa kununua dhahabu, hana pesa kununua baisikeli, pesa kununua dhahabu, dhahabu ya nani? Muhammad Ali. Mashahidi wawili pale, dhahabu itarudishwa kwa nani? Kwa je, mimi nakatwa mkono? La, sikatwi, kwa ajili shubha tayari ishafanya nini?
Shengi
Shaingia. Angalia, hii ni hukumu moja tu ya kukata mkono. Lazima mtu mpaka aje aseme akatwe mkono, apitie hizi nini zote, apitie hizi itwaje dalili zote. Falau mtu atawacha hadithi hata moja asizingatie, tumwambia hukumu utakayotoa umekosea. Hata kama atakuja aseme mwisho asikatwe mkono, lakini kuna dalili amewacha, hakuizingatia, tumwambia umekosea. Tamam, wa hakadha masala yoyote.
hapo huwezi.
Uona witri pale, uona kwenye witri, lau nikiwaambia ile dalili inayofanya kuwa witri si wajibu, hiyo dalili iko mbali, iko mbali. Jamani, Bwana Mtume ametuambia autiru, swalini witri, ni amri tena. Basi tatimat alhadith asemaje? Faman lam yutir falaysa minna, faman lam yutir falaysa minna, yule ambaye haswali witiri basi si katika sisi.
Walaysa minna, sisi
Hana mbi vipi? Kisha nyinyi Shafiia moja mwasema kwa witri si wajibu.
si wajibu.
Kwani kuna dalili nyingine? Ndio usomi, sio mtu apate dalili moja ashikane nayo ukimwambia lakini sehemu nyingine Mtume amefanya hivi. Sijui niwape mfano au siwape mfano. Wata tu manake time naona ndio hiyo. Lakini ilikuwa nasema kwa nini darasa leo mimi kidogo ilikuwa nimeipenda ni kuwa angalia, yani masala mamoja kuna dalili kama nne na kuna nyingi. Kuna maelezo mingi ya kuiba ambako ukatwa mkono. Mshasoma kwenye matni ya Bishujaa. Mshasoma. Si hivi hivi tu mtu ukatwa mkono bwana. Hakatwi mkono na mimi. Bwana Mwenyezi Mungu aliposema wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma. Si mimi nimkate mkono bwana, ni kazi ya hakim. Si mimi nimkate mkono bwana, ni kazi ya hakim. Sawa. Na mara nyingine kuna ahkam ambazo zimekuja kisheria, kuna ahkam zimekuja kisheria ambao hakim hata kama imekuja amri kutoka kwa Bwana Mtume, hakim anatasarraf kulingana na maslaha. Kwa mfano wakati wa Saidina Umar kuna watu waliiba. Kuna watu waliiba na hawakukatwa mkono. Ilikuwa wakati wa adhana. Wacha imalize. Naam, Saidina Umar hakuwakata mikono wale watu. Ilikuwa wakati wa ukame. Hakuwakata na ikawa sababu ni kuwa huu ni wakati kuna ukame. Kwa hivyo hii ni shubha. Kwa hivyo yule hakim alifanya nini? Alitasarraf yeye mwenyewe. Hukumu katika Qur'ani faqta'u aydiyahuma. Wewe Umar wapinga Qur'ani? Mara nyingine yule hakim anatasarraf kulingana na maslahi na ijtihadi zake. Tumeelewana? Kwa hiyo kivovote, hata baada ya kuangalia hadithi hizo zote, yule hakim yeye ndo atakuja ataangalia maslahi. Je, hapa twafaa kufanyia kazi hukumu ama hatufai? Ama hatufai. Tamam. Kwa hivyo hiyo ndo dalili. Sio kujua dalili ndio kujua hukumu. La la la, ujue dalili mara milioni. Kujua dalili ndio ndia ya kufika kwenye hukumu. Lakini weza.